Wamefanyaje, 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 changamoto za makanisa na nini. Sasa kuna kitu nilikuwa nataka kuijibia, lakini nitakuja kuijibia kwenye kongamano.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Tulizike
Imetosha.
sawa sawa. Kwa mfano kitu kingine tuko kwenye utekelezaji wiki ya utume na uinjilisti.
Jenga ule.
Ni kweli.
Tunahitajika ushahidi wa kile kilichofanyika.
Kilichofanyika. Sawa. Picha zilikuwepo lakini nafikiri tutazituma.
Sawa.
Tutazituma jengo lile na vile ndani studio ilivyo, Tutavituma pia.
Ndio. Sawa.
Lakini mimi bado nasisitiza jamani, kwenye vikao twende.
Yeah.
Sawa.
Yaani unaenda unasikia kitu kutoka kwa mtu ambaye anahusika.
Hiyo ni kweli.
Hapa mratibu ameleta tu kama ujumbe hivi, lakini ukiweka unauliza hivi na hivi na hivi. Twendeni kwa redio, tunaenda wote kule tunashuhudia. Ili hata unapofika kule kwa ule mtu wa chini unamweleza kitu ambacho yaani wewe chakula
Elimu kwa mtaala wa kimataifa, lakini kwa ada ambayo ni reasonable kabisa kwa Mtanzania wa kipato cha chochote kile. Tunapokea watoto wa Kitanzania pia na wa mataifa tofauti, lakini tofauti na elimu ya kawaida darasani, tunajaribu kuwapatia wanafunzi skills mbalimbali ambazo tunaamini zina talent walizonazo tunaziendeleza, ili akipata elimu ya darasani pia na hii elimu nyingine aweze kuwa nayo. Lakini pia tunawalea katika malezi, tunayo mlezi wao ambaye pelekea salamu zetu huko mwendapo, wazazi waliowaleta watoto Isamilo, lakini pia tutumie assets tulio hata katika mazungumzo fulani tunawakaribisha ili tuendelee kupeleka huu ujumbe kwa watu wengi zaidi, na kanisa linufaike. Kikubwa zaidi kanisa linufaike. Na nawashukuru. Kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la sita, year 1 to year 6. Yeah, kwa hiyo wao wanakaa hapa. Eneo hili la mbele ni ukumbi wetu wa zamani sana, umejengwa miaka mingi. Hapa ni eneo ya kantini hapo ya, lakini pia tuna ni kama indoor, ni kama michezo ya ndani.
Kwa kana ni kwamba yeye atawasimamia huko.
Sawa.
Ya mwaka jana pia Asgard na.